Ya haleluya, watu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine Mungu ametupa neema, bado tuko uraiani kwa namna moja au nyingine, huku baadhi yetu wakiwa wameshaanza kupitia dhiki za namna kadha wa kadha kutokana na chuki ya mamlaka, kana kwamba sisi ndo watu wabaya zaidi kuliko watu wengine wote walioko duniani.
Twende kwa nani kama si kwako? Twende kwa nani kama si
Na nafahamu ya kwamba baadhi yenu mnafurahia sana kusikia baadhi yao wameshaanza kukamatwa
twende kama sio kwako?
kwa sababu ambazo ni chuki tu mlitengenezewa na wazungu, japokuwa mambo tunayotetea na kuyaongea tunayatetea kwa ajili yenu ninyi wenyewe.
Twende kwa nani kama si kwako? Twende kwa nani?
Kuna ndugu yangu Alex Tewele wa Songea ambaye yuko mikononi mwa polisi hivi sasa na tayari wameshamtengenezea vitu kadha wa kadha.
Twende kwa nani? Yesu, twende kwa nani? Twende kwa nani?
Tukio alilofanya kama la kurekodi clip, amerekodi Songea, lakini wanasema kesi itasomwa Dar es Salaam na mambo mengine mithili ya hayo. Maneno aliyoongea sio maneno ambayo ni ya ajabu, ni maneno ambayo wanasiasa wanaongea na wanaongea maneno mengine magumu hata zaidi ya hayo. Maneno aliyoongea si kweli kwamba yeye ni wa kwanza kuongea, hapana, sio kweli.
Omba kwake anamuna
Wako watu wanaongea maneno mithili ya hayo na magumu zaidi ya hayo, lakini kwa kuwa inajulikana wazi kwamba watu wa Mungu huwa wanakuwa wanaongea maneno kwa nia na kusudi la dhati la kutaka mambo yasiwe hivyo, lakini watu wengine huwa wanaongea kama siasa, kama geresha, wanaongea huku mioyo yao na nia zao zikiwa zinajua tunaongea kama mbwembwe.
tuepuke mwaminifu bidii na moyo tulio nao yalivyo,
Sasa niseme jambo kwamba tunafahamu serikali ni kawaida yenu kumsingizia yeyote chochote.
nasema
Hivi ninavyoongea tumetoka mahakamani kwenye kesi ya mchungaji Mbarikiwa, na najua mko baadhi ya watu ambao mnaitwa walokole ila mmepandikizwa roho mbaya na wazungu.
na mioyo yetu shangazwa
Ndio maana hata baba yangu alisema kwamba kitabu cha Biblia kimefanya watu wawe na roho mbaya, kwa sababu unajaribu kuona uko mlokole unafurahia na kushangilia, safi sana bwana, safi sana, tuliwaambia nyie.
heshima yote yote ulitupatia kwa neema na pendo
Mwisho wa yote, hata mtu akiwa amekosea huwa tunamuonya ili asipotee kwenye ile njia.
sisi tukiwahi kujua kuwa kuna furaha kama hiyo duniani.
Hata ukiona kuna mahali tumemwambia utaenda kutokea kule, lengo na nia huwa ni kumwelekeza ili atoke, aache ile njia.
Swali tunayo,
Nirudi kwenye imada kwamba nafahamu askari ni kawaida yenu kuchukua rushwa, askari ni kawaida yenu kusingizia watu uongo, lakini jambo naloweza nikasema ni kwamba maneno yale aliyoyaongea ndugu yangu na kaka yangu katika Kristo Alex Tewele ni maneno ambayo wanasiasa wanayaongea sana, wanayaongea sana, kina Tundu Lissu wanayaongea, wabunge bungeni wanaongea.
twende kwa nani si kwa
Tukiacha mambo yawe hivi, ndani ya miaka 5 ijayo nusu ya bunge watakuwa mashoga. Kosa la mtu ni kusema kwa nini rais haujatoa kauli kuongelea ushoga? Hilo ndio kosa, kwa sababu rais ni kiongozi wa watu, rais ni mwakilishi wa watu, ndio maana anachaguliwa na raia. Yeye hayuko pale ili kufata mawaziri wanasema nini, kwa sababu yeye hapigiwi kura na mawaziri tu. Unaweza kusema kwani rais yule ulimpigia kura we? Haya, hatukumpigia kura huyo, ila rais ni taasisi, rais sio mtu. Hata akiondoka huyo mwingine akifa, anayebaki anabaki kwenye taasisi ile, anakuwa na maamuzi yale. Mimi nachojua wewe ndo sauti yetu sisi.
kwa ndugu zetu
Ndio maana hata mahali fulani tuliwahi kusema kwamba wewe usilalamike kuhusu ripoti ya CAG kwamba kwa nini kuna mashirika na wewe toa komandi, kwa sababu wewe ni mtu ambaye sisi tunalalamika kwa wewe ambaye una mamlaka.
tulikotokea, hata na wao hawana majibu wao wenyewe kulitoboa siku ni
Sasa sisi hatuna mamlaka, kwa sisi tunavyoongea tunajaribu kuongea kile ambacho tungetamani tukione.
madeni kila kona, mulisha
Wewe kama mwakilishi wetu ndio ulitakiwa ufanye kile, kwa sababu wewe hauko hapo kwa masilahi yako, hapo haukujiweka wewe kwa tafsiri kabisa ya kile kinachoitwa uchaguzi, hapo haukujiweka wewe.
wanaonewa, kila anayetaka. Mawazo yatuinyoka na kwenye sumu ndiyo yamewakalia,
Labda kama Tanzania tukiwa tunapiga kura, unajua wengine wanasema Afrika huwa tunapiga kura Hatuchagui kiongozi.
kwa wasomi na wahubiri huku
Ikiwa tu tunapiga kura kama mapambo ni sawa, lakini mimi nachojua huwa tunapiga kura ili tumchague mtu anayeweza akafanya badala yetu, kwa sababu kuwa kiongozi si maana kwamba unaowaongoza ni machizi. Kuwa kiongozi ni kutangulia mbele, ni kuwa mfano, ni kuonyesha wengine wanavyotakiwa wafanye. Kuwa kiongozi ni kumtanguliza mtu mmoja mbele, ili hali wengine mna uwezo wa kufanya vizuri, lakini kuna mmoja tu mmeamua mtangulize mbele. Hiyo haina maana ukiwa kiongozi ujihesabu kwamba wewe ndo unayefanya 100% au wewe ndo ambaye una vitu kadha kadha. Sasa kijumla, sisi tunachojua ni kwamba kuna mambo mnatafuta tafuta, mnatafuta tafuta, myasukesuke na baadaye yawe vile mnavyotaka nyie. Mimi niseme vyovyote atakavyokuwa, jambo moja la muhimu ambalo mnatakiwa mlifahamu ni kwamba aina yoyote ya kukamata watu, kuaresti watu, kuwaweka gerezani, kuwafunga, tutakaobaki uraiani tutaongea uovu. Yaani uovu hatuwezi tukaunyamazia kwa namna yote, kwa sababu hapa tulipo tumeshaingia kwenye madhara kwa sababu ya kuongea makosa. Hapa tulipo tumeshampoteza askari mwenzetu muhimu sana kwa sababu ya kuongea makosa yenu. Hapa tulipo hakuna kitu tutakachookoa tukikaa kimya. Kwa hiyo msidhani kana kwamba kumkamata askari mwenzetu, kumfunga, kumweka gerezani, namna yote haitatudhoofisha, haitapunguza mkazo wetu. Yaani ibada tutafanya, maombi tutaomba, kuongea tutaongea, tutaongea. Mkituaresti wote mkatuweka gerezani, tukitoka tutaongea, kwa sababu sisi tunachojua neno la Mungu lilituagiza tuongee makosa. Hebu angalia ile clip ina comment zaidi ya watu 500. Wale wote ni machizi wale. Wale wote wana comment hatutaki USHOGA, hatutaki USHOGA. Lakini mwisho yote inatokea mamlaka inaitwa polisi inasema wamesambaza taarifa za uongo. Kwa lipi? Taarifa za uongo zipi? Kusema rais toa kauli, toa kauli kuhusu wamesambaza taarifa za uongo zipi? Kuna thumbnail ngapi YouTube ambazo unakuta thumbnail imewekwa tu ili kuvutia watu cha ndani ya kindani? Kuna title ngapi YouTube zimeandikwa na kilichotokea mle ndani zile? Kwa nini singehesabika kuwa ni taarifa za uongo? Kwa nini zinahesabika tu za watu fulani? Mimi nafahamu moja kwa moja ya kwamba mambo haya kwa ujumla wake yanatafuta wenye haki wasiendelee kuweko duniani. Mambo haya kwa ujumla wake hayataki watu ambao wataongea, watakemea uovu. Yanataka watu ambao watakuwa ni watawile, tawile, tawile kwa kila jambo. Sasa ni kawaida yenu kupokea rushwa, ni kawaida yenu kudanganya, ni kawaida yenu kutumiwa na shetani. Lakini mimi niwaambie, namna yoyote mtakayofanya mtapata hasara wenyewe. Juzi niliwaambia hapa tulipo hatujashindwa na hakuna namna yoyote tutashindwa. Yaani namna yoyote ambayo mtafanya juu ya mili yetu hamjashinda. Narudia tena, mmemkamata huyo mmoja, hata mkitukamata wote, mkatufunga wote, mkatutesa, mkafanya lolote mnaotaka, bado hamjashinda na hamtakuja kushinda. Mmemkamata mmoja, tuliobaki tutaongea. Alimadamu hoja tunazoongea ni za haki, hoja tunazoongea ni za kweli. Haiwezekani watu watokee pale watu zaidi ya 500 wana comment hatutaki USHOGA, hatutaki USHOGA, hatutaki USHOGA. Wale wote sio machizi. Hiyo ni tafsiri kwamba hata mamlaka mnajua ya kwamba ninyi hamwangalii watu hata walioweka kwenye hizo mamlaka wanataka nini. Ninyi mnaangalia matakwa yenu binafsi, ambayo nyie sasa ndo ajenda yenu mnayojua nyie hayo matakwa yenu ni yapi. Kwa sababu hata kama mtu akawa amekosea kuongea, kitendo cha watu wengi kuonyesha wanakubali ile hoja, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Ninyi mngesimama kwenye upande wa watu wengi, wale sio machizi, sio machizi wale. Watu zaidi ya 500 kukomenti kusema kwamba bwana hatutaki USHOGA, ongera sana mtumishi, hatutaki USHOGA, ongea sana, hatutaki USHOGA, wachapo fimbo hao, wauawe mashoga. Wale watu wote wale, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu.
Haiwezekani wale watu waongee vile, wale watu sio machizi, wale watu hawajuani na huyo mtumishi Alex mliyemkamata huyo, hawajuani naye, hawamjui, hajawahi hata kutana naye. Mimi niseme ya kwamba hapa tulipo tumeshapoteza vitu vya thamani kwa ajili ya kutetea haki na neno la Mungu na jina la Mungu, na vyovyote itakavyokuwa hatutaweza kuacha mtazamo huu tulionao. Na ndio maana lolote ambalo mtaliongea, mtalifafanua, taarifa yoyote tutakayoipata kuhusu ndugu yetu tutaiweka wazi mitandaoni, tutaiweka wazi kwamba amekamatwa. Iwe mmemkamata baba yetu, tutaongea amekamatwa. Mmemweka jela, tutaongea amemweka jela. Mmemuua, tutasema wamemuua. Kwa sababu gani? Hiyo ndio njia ya kuutokomeza uovu. Uovu ukitaka utokomeze ni uanike. Chawa ukitaka atoke kwenye nguo umweke kwenye jua. Chawa ukimweka sehemu ambapo hapana jua akimbii. Dawa yake ni umwanike pazuri, umuonyeshe wazi. Na mimi nasema, asema Bwana wa majeshi, saa inakuja Watanzania hawa hawa watajua matakwa mlionayo serikali, pamoja na kuweko watu ambao mnawatuma waje wa comment matusi kwenye klipu zetu, pamoja na kuweko watu ambao mnawakodi waje wa comment matusi kwenye klipu zetu. Lakini saa inakuja, kitendo cha mtu kukemea USHOGA mnamkamata, hiyo kitu watu watajiuliza, watajiuliza sana, kwa nini anayekemea USHOGA anakamatwa? Watajiuliza sana, na ndipo watakapojua makusudio na nia iliyo ndani ya mioyo yenu, kwa sababu nia sio unaongea nini, nia ni unachofanya. Alimadamu mtu amekemea USHOGA mnamkamata, nia iliyo ndani yenu kwa vyote vile inakuwa inaonyesha mko wapi. Yaani hapo hata tusipouliza, tusipojadili, mtu amekemea kitu fulani kibaya, jamii yote, watu zaidi ya 500 wana comment kusema kweli wao mashoga ingewezekana wangeuawa, wafungwe kifungo cha maisha, wachapwe fimbo nyingi, wafanywe hivi. Hongera sana mtumishi. Inatokea kitu kinaitwa serikali. Serikali kinaitwa serikali. Hicho kitu kinachoitwa serikali kinakuja kusema kwamba huyu mtu akamatwe, amesambaza taarifa za uongo. Uko wakati saa inakuja watu watajua makusudio yaliyo ndani ya mioyo yenu, watajua mmebeba nini, mmeficha nini nyuma ya hayo mnayofanya. Asema Bwana wa majeshi. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka nyikani. Kumbukwe tu hakuna jitihada yoyote ambayo inaweza ikatuzima. Labda Mungu akiwaruhusu mtutegee sumu, sumu zitue, tupige risasi, risasi zitue, tupige mabomu, mabomu yatue. Lakini kama mtatuweka jela hata miaka 40, tukitoka ukiri wetu utakuwa ni ule ule, ya kwamba mahali popote tutakapopata nafasi ya kuongea, tutaongelea haki, tutaongelea utu, tutaongelea wema. Nisome kidogo kawaida yenu ya kula rushwa. Ndio kusahau kusoma hapa. Kawaida yenu ya kula rushwa na kwenda kudanganya. Mathayo 28:11. Nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yale yaliyotendeka. 12 Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi. Wakawapa askari fedha nyingi. Mlungula hamjaanza leo. Wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno
Kwa ndugu
hili likisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi.
hata na wao
Basi wakazitwaa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo. Neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo. Neno hili likisikikana kwa liwali, tutawatetea. Wakakusanyika wazee wakasema, fungulieni kesi Mbarikiwa, na hiyo kesi sisi kule hakimu tutamwambia kwamba hiyo kesi kwa vyote vile asichomoke, kwa sababu neno hili likisikikana kule juu kwa liwali, kwa mkuu wa wilaya, tutamwambia kwamba wewe ni ndugu yetu, huyo ni ndugu yetu, kaa naye tu, ndugu yetu huyo.
wasomi na wahubiri
Kwa hiyo huyo hata kama amekosea sio shida.
na maovu,
Heri kila mtu afunguaye ataswaye hata kufa katika Bwana tangu sasa, kwa maana Bwana apate kupumzika baada ya tabu zake, kwa maana Bwana yu karibu kuja.
na roho
Maranatha.